Valentine to everybody, mambo vipi? Natumaini uko poa sana, hasa ukizingatia pia na siku hii ya leo, basi kila kitu inakuwa bam bam kabisa.
Yeah. Mhm. Mm.
Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen na hii Happy Valentine.
Kabisa. Happy Valentine.
Na hii ni Smart Knowledge, na leo tunakuletea mambo ya kuzingatia unapotoka aidha na mpenzi wako ama na familia au vipi, kwa sababu leo najua watu wengi sana watatoka hapo baadaye, lakini ni vitu gani vya kufanya unapotoka hasa siku hii ya leo?
Mm. Mhm. Yes. Okay, kama tunavyojua kwamba siku za Valentines watu wengi huwa wanatoka, aidha wanaalikwa au wanaalika.
Yeah.
Inaweza ikawa ni marafiki, familia ama wapenzi, si ndio? Lakini kuna vitu fulani vya kuzingatia siku hii ya leo. Namba moja, hakikisha unaandaa sehemu mapema. Yaani unajiandaa, fanya maandalizi mapema, kwa sababu hii inaweza ikakusaidia kuepuka usumbufu.
Yes.
Sawa, umemtoa mtu, unafika labda unajuaga siku fulani waga pale uga unasikia sikia labda kuna bendi hivi. Sasa umempeleka kumbe hamna, sio siku hiyo.
Afu haipo.
Kwa hiyo unafika tena pale, nisikia hapo kuna bendi bwana. Sasa tuende sehemu fulani. Inakuwa ni usumbufu.
Kule nako hapa watu wengi.
Hapa nayo watu wengi sana hapa ni Ehe, kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha usumbufu hata yule ambaye umemwalika akaona, si ni nini, si bora tu ningekaa nyumbani jamani.
Hebu tujaribu sehemu fulani. Yeah.
Kwa hiyo hiyo tuhakikishe tunafanya maandalizi mapema.
Kweli. Kabisa. Lakini namba 2, hakikisha unajali muda.
Mm. Mm.
Hasa mtu ambaye unataka kutoka naye, jaribu kwa mfano, labda ni mwanaume kwa mwanamke.
Mm. Mm.
Mwanaume unataka kumtoa mpenzi wako out, hakikisha unafika mapema kabla hata yeye hajafika.
Mm. Kabisa.
Inashauriwa kwamba ni vizuri ukafika dakika 5 ama dakika 10 kabla ya yeye kufika.
Yes.
Sio mtu atafika na subiria, anasubiri dakika sijui 30, 45, saa zima anasinzia, anaamka bado kinywaji kimeisha bado.
Mm. Nakusubiri. Anasinzia, anamaliza kinywaji.
Kwa hiyo jaribu sana kujali muda, kwa sababu itamfanya yule mtu ambaye unataka kutoka naye aone kwamba kumbe amenipa kipaumbele siku hii ya leo kuliko kuchelewa.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa. Lakini namba 3 inasema kwamba zingatia ile umakini wako sasa. Sio sawa umemtoa mtu, ndio, uko na mtu umemtoa. Sasa wewe unakuwa uko busy sana na simu. Either wewe uliyemtoa ama uliyetolewa.
Aliyetolewa.
Yeah, unakuwa busy sana na simu. Sasa ile inatoa maana nzima. Unaweza ukamfanya yule mtu ambaye amekutoa out, asikie sasa ndo nini jamani?
Yeah. Asikie bored.
Sasa mbona nimeletwa hapa au nimemleta hapa, alafu yuko busy tu na simu, au mmetoka familia au marafiki wengi, lakini wewe umejitenga sana na simu ile, uko busy. Hiyo inaweza ikatoa maana nzima, ikaonekana kwamba haiko sawa.
Au hayuko comfortable kuwa hapa ama hakutaka.
Au hajapenda, au anaona labda anapoteza muda wake, unajua.
You never know.
Yes, kwa hiyo make sure unaweka umakini wako, una concentrate pale.
Yeah, lakini namba 4, jamani, jitahidi sana usinywe kupitiliza hasa katika siku kama hizi. Kwa sababu mwingine anaenda sehemu anakunywa basi ndio kashalewa pale, labda tuseme labda ni sehemu za starehe, basi ndio anapiga makelele.
Mm. Mm.
Vitu gani? Ashaanzisha ugomvi, ashapigana na mtu, hata mtu ambao umemtoa yule out anaona nini sasa?
Yes. Mm.
Si ningebaki tu nyumbani.
Kitu gani? Kitu gani hiki?
Kitu gani hiki? Naona ni bora ningebaki zangu tu nyumbani.
Ama sasa imetoka ile marafiki imetoka, sasa wewe ndio ushakunywa. Sasa inabidi wale marafiki wengine wafanye kazi tena kubeba kupeleka nyumbani.
Kubeba.
Kiukweli hiyo inakuwa inatoa sana kwenye mood, yani haileti maana nzuri.
Kabisa.
Au sasa ndio umemtoa labda ni mke au mpenzi tu kawaida, unalewa, unapiga makelele na wengine ambao wamekuja pale. Sasa unasema sasa kitu gani jamani? Unawatoa katika mudi zao, inakuwa sasa ni fujo sasa.
Kweli.
Hey, mimi si unamwona jamani? Unamwona mke wangu hapa? Nani anaye kama huyu? Sasa unakuta sasa, oh, nini hiki sasa jamani? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa wastaarabu hasa katika unywaji wa pombe.
Yeah.
Kama unajijua kabisa wewe, mimi nikinywa tu labda bia 2 3 ngapi nakuwa siko vizuri, hakikisha unajibalance mwenyewe, unajicontrol kwamba okay, lazima nijicontrol ili niweze kuwa safi kabisa.
Nachanganyikiwa. Unajizuia. Yeah.
Yes, na haya ndio mambo manne ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tunaita special day, siku ya Valentine, siku ya wapendanao.
Yeah.
Nafikiri umeweza kuelewa vizuri, lakini pia utashare na watu wako wa karibu, kwa sababu siku ya leo tunaita ni siku ya wapendanao.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Pia.
Na neno la mwisho ni kwamba kama unatolewa out, basi usisahau kubeba nauli pia. Hiyo inaitwa emergency, ndio?
Yeah. Kabisa.
Sasa siku nyingine.
Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.
Kwaheri.